Yes, bana mwanamichezo popote pale ulipo, hii ni Badilika-tv, sehemu ambapo tunaongelea habari za kimichezo za ndani kabisa na yale ambayo yanatarajiwa kutokea labda kwenye michezo hapo mbeleni au yaliyokwisha kutokea huko nyuma. Tunaongea tupo na Masakodi hapa, shabiki kindakindaki wa Dar es Salaam Young Africans. Kuna watu wanasema huyu jamani mamluki, lakini tupo naye kuongea naye mambo mawili matatu, kwa hiyo utajua atayajibu maswali kutokana na vile tutakavyomuuliza. Masakodi, habari yako bwana?
Fresh kabisa.
Masakodi, CRDB hatua ya 16 bora imetamatika. Dar es Salaam Young Africans akiondoka na ushindi wa goli 1 dhidi ya TMA, lakini Simba Sports Club kuondoka na ushindi wa chuma 3-1. Tuanze na Dar es Salaam Young Africans. Mashabiki wengi wa Dar es Salaam Young Africans wanalalamikia kiwango wanachokionyesha Dar es Salaam Young Africans kwenye kucheza, japokuwa wanasema kwamba alitakiwa tu kupata goli moja aendelea tu anaofuatia, lakini wengi wameweka sintofahamu kwamba je, ni kweli walitaka hivyo au ndo wametaitishwa hivyo?
Kiwango yani nini nimekuelewa, timu bado haipo kwenye muunganiko mzuri, timu bado ina kiwango kibovu, timu bado yani, kiufupi timu yetu msimu huu sio tu kwa ile mechi ya TMA, msimu huu wote kiujumla timu haijafanya vizuri. Kwa hiyo ukimwona mwana Yanga anakuambia timu yetu mzuri anaisifia, huyo ni bendera tu, pata upepo, lakini haijui Yanga in detail. Yanga bwana, wewe inafanya vizuri. Yanga ninajua mimi akina Mayele ile akina Aziz Ki, hatuwezi kucheza na kitimu ambacho hakieleweki, yani kitimu cha kupotezana kupotezana. Unajua TMA hawajawahi kushiriki mashindano makubwa kama hivi ligi kuu na yani hawajawahi kucheza mashindano makubwa kiufupi. So tumecheza nao tumeshinda goli moja la tabu sana second half, alafu mechi inakaribia kuisha tumepata goli moja ndani, kuna wachezaji wote full squad. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba timu yetu ni mbovu mbovu mbovu. Hata ikitokea tumepangwa labda kwenye robo finali na timu kubwa ambayo inacheza ligi kuu, basi kuna wasiwasi mkubwa sana tunaweza tukabondwa au safari yetu tukawa tumemaliza hapo.
Lakini unasema kwamba TMA ni timu ndogo, lakini nikukumbusha kabisa TMA washawahi kucheza na Simba Sports Club na Simba aliondoka na ushindi wa goli 4 kama sikosei msimu mwaka jana. Lakini pia TMA ni timu ambayo imeibua vipaji kama Ramadhani Chobwedo,
Ah, sawa, issue sio kuibua vipaji, yaani issue ni kwamba timu ina uzoefu wa kucheza mashindano makubwa, timu ina experience na ile battle ya kina Pacome, akina wachezaji wakubwa kama Wakoto, akina Max, akina nani, unaelewa, hawana hiyo quality. Lakini sasa kutokana na ubovu wa timu yetu, kutokana na quality kupotea, hatuna ile wanaita DNA ya timu ya kupambana, ndio maana wote tunapoteza game after game. So naona kabisa Yanga msimu huu sioni kichukua, yani sioni kichukua hiyo CRDB, hata kwenye ligi kuu yenyewe hiyo bado nina wasiwasi mkubwa sana, yaani labda marefa wachezeshe kwa kuangalia wanasema ile wafanye makosa ya kibinadamu sasa tukawa mabingwa, lakini wakichezesha vizuri kama wanavyochezesha sasa hivi kwa kuwapa adhabu na vitu vingine vya namna hiyo, sioni timu yangu ikienda kuchukua ubingwa.
lakini anaongoza pale juu na pointi 5 mkononi.
Kuongoza, angalia anaongoza kwa namna gani. Tumecheza sisi na Simba, umeangalia ilivyotokea Zanzibar, Simba amenyimwa goli la halali, umeelewa? Simba amecheza na Azam, Simba amenyimwa penalti mbili za halali. Kwa hiyo lazima tuongoze sisi kutokana na nini? Marefali wanavyochezesha ni kama kuna mtu ambaye amepangwa aje kuwa bingwa, si kama unanielewa. Kwa hiyo kuna hali inaendelea hapa ya marefali na hairidhishi kiukweli, kwa sababu marefa alikuwa amenyoka, tungeona bingwa wa halali, nafasi ya pili mtu wa halali, nafasi ya tatu mpaka nne, watu wangeenda kule kwa nini? Kwa ile quality ya uwezo wao, lakini hivi vya kubebana bebana hivi, mtu anaenda kucheza mashindano makubwa, at the end of the day anatolewa mapema kwa sababu hana hiyo energy ya kuweza kubattle na zile timu kubwa za Champions League au za CAF.
Bana Master Kodi, baada ya mchezo wenu dhidi ya TMA pale CRDB uliochezwa Dar es Salaam KMC, mnyama akadondoka kesho yake ambao ni juzi pale Arusha dhidi ya Dodoma. Nakumbuka kwamba Dodoma alimkazia Simba Sports Club kwenye NBC Premier League akaondoka naye suluhu ya bila bila kufungana pale Dodoma Jamhuri. Lakini mechi ya CRDB bwana, Dodoma akaanza kutangulia goli kipindi cha kwanza. Kwanza hem, tupe kwanza, ulijisikiaje baada ya kuona kwamba Dodoma anaongoza kipindi cha kwanza, ukajua ndio au wewe kuna kitu ulikiwaza?
Hapana, yani kwa mtu ambaye unapenda mpira, hata kama Dodoma angeongoza goli mbili, mimi kwa sababu najua Simba na nawaamini wale jamaa wana wachezaji wazuri, wana mbinu nyingi na malengo yao najua. Kwa hiyo nilikuwa sina wasiwasi kabisa baada ya Dodoma kuongoza. Yani ile ya Simba inaitwa mwana ukome, yani ile pale inaitwa Uliyemtuma akakutetea ameshindwa, si kama unanielewa. So Simba bwana, wameonyesha ukubwa, wameonyesha usimba wao kwamba sisi ni Simba, na wameonyesha ule uwamba kwamba usipende kunilinganisha mimi na vitimu vingine. So nani hawa Dodoma walitanguliza tu goli moja ili mradi kuangalia, je, wanaweza wakahendo dakika 90 hawa wanaweza wakahendo dakika zote za mpira mpaka wakashikilia chuma muda wote. Kwa hiyo ilikuwa ni mpango mkakati wa Simba wenyewe, na ndio maana baada ya kipindi cha kwanza kutamatika, walivyorudi half time wakawa wanamiminiwa tu magoli magoli, magoli. Zilikuwa tunafika tano zilibasi tu, baadaye Simba kamua kucheza mpira tu ule wa kuburudika, ni kama mazoezini, unaelewa, pasi fupi, back pass na vitu vingine vya namna hiyo. Lakini Simba walikuwa na uwezo wa kuwafunga hata goli 6 mpaka 7.
Bana Master Code, naamini wewe ni mtu wa boli. Malalamiko mengi japokuwa hayahusiani na timu yako, lakini nahisi na wewe utakuwa uliyasikia kuhusiana na Selemani Mwalimu. Lakini kidogo baada ya watu kuongea sana mitandaoni, inaonekana juzi amejitahidi kucheza kwenye kiwango fulani ambacho alipata nafasi takribani tatu, lakini mbili akaziweka kambani. Hebu tuongelee kidogo uwezo wa Selemani Mwalimu, maana akichezea Simba anakuja kuchezea na Taifa Stars, na naamini kwamba ikiwa kwenye Taifa Stars hakuna Simba wala Yanga, na maana yule ndio striker ambaye anategemewa. Wewe unaonaje kiwango chake yeye kama pale alipokuwa Simba Sports Club?
Kuna vitu viwili katika kupokea mpira wa miguu unavyouangalia. Kuna shabiki na kuna mchambuzi. Sasa mimi nikienda kuangalia game naangalia kama mchambuzi, siangalii kama shabiki. Ukiangalia kama shabiki unataka kila nafasi atakayopata forward afunge. Yaani uangalie amezungukwa na nani muda ule, uangalie goli limekaaje na nilio kipa amefanya save au vitu vingine vya namna hiyo. Yaani shabiki yeye wanapenda muda wote nani ya huyu seka afunge. Kwa hiyo ukiangalia kwa jicho la ushabiki unaweza kumlaumu nani? Selemani Mwalimu. Lakini game ukiangalia kwa jicho la uchambuzi na kiufundi zaidi, huwezi kumlaumu Mwalimu. Mwalimu ni mchezaji mmoja mzuri sana. Anatengeneza nafasi, anafunga na anajitahidi kwa uwezo wake, kwa sababu hata ukiangalia quality ya wachezaji ambao wanacheza hapa NBC wote, yani timu zote 16, wachezaji ambao wenye quality ya uwezo wa juu ni pamoja yeye Mwalimu na nani labda na yule South Africa ambaye ni Neo Maema. Hao ndio wachezaji wazuri wenye quality kubwa, wenye profile kubwa, wamecheza mpaka kombe la dunia ngazi ya vilabu. Kwa hiyo huwezi kumtoa kwenye reli Selemani Mwalimu kisa tu kukosa goli moja au magoli mawili. Hapana, ni mchezaji mzuri, anafanya vizuri, anavyozidi kupangwa mara nyingi ndivyo anavyozidi kuimarika, and then mbele atafanya vizuri zaidi.
Bana Master Code, kwa namna yoyote ile draw inachezeshwa tarehe 17 saa 6 mchana ya CRDB kwenye nane bora robo fainali tunaita ile. Kwa namna yoyote unatamani kukutana na mnyama Simba Sports Club?
Mimi sitamani nicheze na Simba. Simba kwa ule moto ule na nilivyocheza mimi ile mechi yangu juzi ya TMA, niwe mkweli, sitamani kukutana naye kwa sababu ni timu ambayo ina hasira sana na sisi, ni timu ambayo imejipata, ni timu ambayo yani ina kila sababu ya kunifunga kutokana na quality, kutokana na kisasi, kutokana na yani kila sababu na uhitaji wa kombe. Unajua Simba hajachukua kombe karibia miaka 4, unaelewa? Kwa hiyo Simba nikikutana naye mimi, yani atachukua hasira zao zote za msimu mzima, atakuja kunilimbikizia mimi. Kwa hiyo naomba mimi watu wa bodi ya ligi na wanaopanga hizi mechi, please please please, msinipe Simba. Simba ataniadhibu vibaya, Simba atanifanya vibaya, nitakosa pa kuweka mimi jamani, nafsi yangu nitaweka wapi, nitalala wapi? So naomba mnipe vitimu vingine ambavyo kama ni Coast, kama ni JKT, kama ni Azam, hata Azam pia sijui kama naweza nikatoboa. Kwa hiyo sitamani kukutana na Simba kiufupi.
Lakini Master Code, mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wanasema wao walitewe, wanamtaka na wao.
Hiyo wanaongea tu mdomoni, lakini kulikuwa kuna uwezekano wa kuwapima ndani ya nafsi wanachokiwaza ni kitu gani. Hakuna ambaye atamani pale kwenye klabu yetu kukutana na Simba, hayupo hata mmoja, kwa sababu mimi nipo kwenye magrupu ya Yanga. Watu wa Yanga ninaona namna ambavyo wanadiscuss wenyewe kwamba timu yetu sasa hivi imepotea, haina kiwango wala haichezi vizuri. So najua kabisa kinachoendelea kwamba sisi hapa kivyo vyote itakavyokuwa, tukutana timu kubwa ambayo ina quality mzuri, hatuwezi kutoboa hata nusu, hatuwezi kwenda.
Bana Master Code, kesho Dar es Salaam Young Africans anadondoka dimbani mchezo wa ligi kuu NBC Premier League kwenye harakati za kukimbilia ubingwa. Kesho unaionaje timu yako?
Mimi naiombea ishinde, naiombea ushinde kwa sababu ni timu yangu na natamani tuchukue ubingwa tena, kwa hiyo naombea ushinde, lakini kikubwa tuboreshe wachezaji, tuboreshe benchi la ufundi, makocha, Na kila kitu, kwa sababu naona kabisa yani kuna dalili za kupoteza kila kitu msimu huu.
Bana Masakodi, hebu nataka tufanye kitu fulani hivi. Toka umeanza kushabikia mpira au kuchambua mpira, naamini umeshaona makipa bora sana waliopita hapa Tanzania, ikiwemo Aishi Manula, Djigui Diarra, Musa Pinpin Camara, Kasari na wengine wengi. Lakini kuna tetesi zinasema kwamba Simba wanataka kuachana na kipa wao Pinpin Camara, wabaki na Kasari. Wewe kama shabiki wa Dar es Salaam Young Africans, unaona hiyo ni fursa labda akiondoka Pinpin Camara mkabaki na Kasari?
Miongoni mwa mistake ambazo atazifanya Simba ni kumwacha Kamara. Kamara sio tu kibongo bongo, Kamara ni golikipa moja mzuri sana sana, yani ni tegemezi kule kwao Guinea, ni kipa ambaye anadaka kwa uwezo wa hali ya juu. Kwa hiyo kama Simba kweli wanamwacha Kamara, basi watakuwa wamepoteza dhahabu, watakuwa wameacha kitu ambacho kingewasaidia sana kwenye klabu yao. Kwa hiyo sijajua kama ni tetesi za ukweli ama ni za uongo, lakini na sio kwamba labda Kasari ni mbovu, hapana, lakini kuna kuzidiana, unaelewa. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ukiniwekea Kasari na huyu Kamara, moja kwa moja anapita Kamara kwa sababu uwezo wake ni mkubwa sana. Huwezi kulinganisha na Diarra, huwezi kulinganisha na Manula, huwezi kulinganisha na golikipa yoyote anayecheza ndani ya ligi ya Tanzania Bara.
Kwa nini unasema hivyo wakati Diarra ndo anaonekana kwamba ndo kipa bora kwa sasa hivi?
Diarra huwa anacheza vizuri kwa sababu yeye huwa afikiwi sana na ile mikashikashi, yani ile mipira migumu migumu mara nyingi. Kwa sababu gani? Ile defense ya timu yetu ya Yanga iko vizuri. Unakumbuka sisi tulikuwa tuna Jobu, tuna Baka pale katikati, kuna nani yule Mohamed Hussein, yani kuna wachezaji fulani hivi wazuri sana ambao mpaka uweze kuvuka hiyo hapo hiyo ukuta ni ngumu sana kumfikia Diarra. Kwa mara nyingi Diarra huwa anacheza ile mipira soft ile, yani katika game anaweza kafanya save mbili au moja, tofauti na Kamara. Kamara akiwa Simba kule mabeki wao wengi walikuwa ni wazito, yani hawana ule uwezo kama mabeki wa timu yetu. Ndio maana unakuta Kamara anafikiwa na mipira mingi sana, anafanya save nyingi sana na anaimbwa sana, kwa sababu ukitaka kujua uwezo wa golikipa mwangalie anavyofikiwa mara nyingi. Hivyo basi, kwa hiyo kwa uwezo wa Diarra na Kamara bado, yani mimi namchukua Kamara hata kwa mara 10 namchukua Kamara. Ni golikipa mzuri sana kiufupi.
Masakodi, tumalizie na Chobwedo. Unahisi Chobwedo akiingia kwenye mitaa ya Jangwani au Msimbazi anaweza kaonyesha kitu kwa kiwango alichonacho?
Mimi kwa upande wangu Chobwedo ni mchezaji mzuri, nisiweze kudhihaki, ni mchezaji mzuri, lakini quality ya Chobwedo akisema aje kwenye klabu ya Yanga au Simba bado simpi hiyo credit kutokana na quality yake ni ya kawaida. Yaani akitaka adumishe kiwango chake, akitaka afanye vizuri zaidi acheze kule kule anakocheza TRA, huenda baadaye akichukua uzoefu anaweza kaja akaja kwenye hizi timu kubwa. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu anaimbwa sana, imekuwa ndio story ya mjini. Akifika kwenye klabu yetu ya Yanga ama akienda Simba, niamini hawezi kumweka benchi winga wa Simba. Winga wa Simba ni Oura na Libasse, wale jamani mafundi. Kwa hiyo ukiniambia Chobwedo aje pale akae benchi Libasse au akae benchi Oura ni uongo. Kwa hiyo Na akitoka anaingia Mpanzu, unaelewa sasa watu hao.
Na akitoka anaingia Mpanzu pale.
So yani naona kabisa huyu nani Chobwedo, yani kama anakuja Simba bado atakuwa amepoteza kiwango chake na atakuwa ameharibu pakubwa sana, sababu akija Simba au akija Yanga anakuja kukaa benchi na mpira wake unaishia hapo hapo.
Shukrani sana Masakodi.
Asante sana.